Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Mimi naitwa Kate the Air Personality. Siku ya leo tuko na exclusive interview na moja kati ya madirector wakali sana ambao tumepata kuona kwenye kazi mbalimbali. Tutazungumza vitu vingi sana siku ya leo. Anaitwa Steven 12. Ndivyo?
Yes, Steven 12, Steven 12.
Okay. Sawa, nilikuwa napita pita kwenye akaunti yako ya Instagram nikawa naona unafanya umeposti vipande vingi vya video ambavyo vinaonyesha ukiwa umefanya na watu wa dance. Nilikuwa natamani kujua wale ni watu ambao unawamiliki wewe ama ni nini?
Ah, no. Wale ni the idea ilikuwa ni kubwa actually ya kuandaa hizo clip. At first nilivyokuwa naanza safari yangu ya director, unajua when you're just new, hamna mtu anayekujua, no one knows you in the game, unajua inakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuland wateja, yani watu kukutrust kufanya kazi nao, unajua. So my initial plan was sasa yani kazi yangu mimi, yani uwezo wangu unaonekana vipi? How will people see my potential and see my creativity? So my idea was nikakaa nikawaza, nikasema let me do something ambayo it will be helpful kwenye jamii, unaelewa, something that will be helpful kwenye jamii, lakini pia ambayo pia nitaweza kushowcase my talent, unajua. So nikawaza kwa akili zangu ndogo, maybe I don't know if I'm very sure, nikasema dancers ni kwenye entertainment, like kwenye music, kwenye like music industry per se, dancers ni watu ambao wanakuwaga left behind sana. They are people who are normally the least people to be thought of, eh? Yani hata I think maybe si ni industry yao haijakuwa sana, but I don't want to believe that. I think industry yao ni kubwa, sema tu ni namna tu mifumo yetu haijaweza kuwa accommodate, kuwapa that respect na heshima wanao deserve.
Zile video zina muda gani?
I started shooting those videos toka 2021 nadhani.
Kwa jinsi ambavyo naona video nyingi za dancers zinavyoenda kwenye mitandao ya kijamii zinaenda viral, na hizo unazoniambia ulikuwa unaanza ukasema kwamba kama kuna nafasi hawapewi, basi tuseme sasa hivi wamesogea, si tofauti na vile awali.
Yes, I am glad to say that dance imekuwa. Of course, I like dance.
Ni ajira pia.
Yes, ni ajira na kuna watu they make a living kwa kupitia dancing, unajua, na imekuwa sana. And I'm glad for that. Kwa mfano, I'll give you an example. Of course, shout out to Matua, CEO wa Afromob, moja ya makundi ambayo nimeanza kufanya nayo kazi ni Afromob. Afromob wako Magomeni.
Oh yeah.
Afromob si watu wadogo. They have been very big people na wamefanya videos za Diamond, si video za Zuchu, hata ile nyumba ndogo ya Zuchu wao ndo walitunga zile choreography zote na wakacheza, unaelewa. Lakini challenge inakuja ni kwamba when it comes kwenye music video, madansa wanaonekana kwa mbali, yani sio kivile. But when nilivyoanza kufanya nao kazi, yani ile nyuma major attention inakuwa ni kwenye like the storyline ya nyimbo, inakuwa kwenye zile performance shots za msanii na nini, unajua. Lakini madansa wanakuwa tu kubwa kuchangamsha video, lakini you can't really tell yule ni mtu fulani, mtu fulani, unaelewa. But I'm glad tulivyoanza kufanya nao kazi wameweza kuland kazi za nje. Imagine tulianza kushoot, tulianza bana bana, niliwafuata bana, jamani tuandae hivi tufanye video dance za Singeli na nini. Na akamwambia bro, sisi Singeli ndo uwanja wetu. So we started. Tulivyoanza kushoot, huwezi amini, walipata kazi. Ilikuwa I think ni watu wa Barcelona waliwacheki. Waliwacheki watu wa Barcelona, waliwacheki watu I think it was from Norway pia, waliwacheki watu wa South Africa pia. Hawa watu wa Barcelona actually tuweza kuwafanyia video mbili za dance. So na wenyewe wakawatumia nyimbo zao, tukapiga video dance Bongo. And I'm the one who shot those videos. So it's something big, and they promised us kwamba watachukua kama watu watano kutoka Afromob waende Barcelona.
Oh yeah. Kubwa sana hiyo.
Yes, including me myself kwa ajili ya kuandaa hizo content na nini. So we are still waiting for that. Lakini I am glad through whatever tumefanya imeweza kuleta positive impact.
Hongera sana.
Thank you so much.
Okay. Kuna video nyingine nimeiona ya hapo hapo Instagram kwenye akaunti yako ya Rich Mavoko.
Yeah, uncle.
Ni uncle.
Yeah, of course.
Okay.
Rich Mavoko, you call him uncle. Yani, sio Messi wa Bongo Flava. But sisi Wengi tunamuitaga Uncle Rich. Yeah, of course, yes.
Unadhani Mavoko anapewa ile heshima ambayo anastahili kupewa mpaka anaitwa Messi wa Bongo Flava? Na tunafahamu kipindi kile cha kuna ngoma zilikuwa zina hit wakati fulani na sasa hivi ni tofauti kidogo. Sijui, lakini nadhani mwanzo tulikuwa tunamsikia sana sana sana. Sasa hivi sio sana kama ile ambavyo iko zamani, au kwa sababu watu wameongezeka kwenye game, pengine labda kuna sababu gani kwa jinsi ambavyo unaona wewe?
Swali gumu kidogo, but I know, but I can say something, uncle, I can say something kupitia maybe through zile interaction na yeye, the way tulivyokuwa tuna interact na kufanya hiyo project yake.
Pengine angelijibu yeye. Uncle.
I have no doubt kuhusu talent ya uncle.
Sawa.
Yani talent yake ni kubwa sana sana sana. Lakini kama mnavyojua, industry yote inakuwa na politics. Yani every industry has its politics na kuna mifumo na nini na nini na nini. So I think uncle anapambana na politics za game. Lakini kwamba mpaka unajua mpaka anamuita Messi wa Bongo, it's not something small.
Ana kitu kikubwa.
Yes, of course, hata hizo nyimbo ambazo mnazisikia amezitoa sasa hivi, kuna nyimbo zingine ndani kali zaidi ya hizi ambazo amezitoa. Yes. Unajua?
Ni kasiri yako tunaibiwa kutoka kwa anko wake.
Ana madude mengine makali sana.
Kali.
Yes, sana sana.
Ni swala tu la muda.
Yes, lakini pia uncle, I have no doubt na talent yake. He's a very talented guy. And namshukuru since I did that video for him, ameweza kurudi, ameweza, though hajafika kwenye ile nafasi yet ambayo mimi labda ningetaka afike, labda na Watanzania wengine wangetamani afike, lakini he's there, yani he's going pale, kwa sababu unajua I think alipitia changamoto nyingi for the last 2 years, eh? I think you know that, so kitu cha kukizungumzia.
Nadhani pengine zimemshusha labda. Zimechangia labda kwa kiasi fulani.
Kusema zimemshusha, I don't think so.
Bado nitakuwa nakosea.
Kwa sababu mtu kushuka as an artist, unasema msanii ameshuka pale anapotoa project afu haziendi. Pale unakuwa mtu
Wakati mwingine kama kuna vitu unavipitia kama vile ambavyo alikuwa akivipitia kwa mfano, inaweza ikawa ni sababu ya yeye ku drop.
no, yani uncle alipiga kimya, hakushuka. Yani tu like yes, yani he took a pause kwamba bana, ngoja nisimame kwanza, acha dunia iende yenyewe kwanza, mimi nisimame.
Aliamua kupoa.
Mimi nitakuja, acha iende kwanza dunia, mimi acha mambo yaende yanavyoenda, mimi nisimame kwa ehe.
Yatakuja, mimi nitayafuata.
So yani hajashuka. Yani nachosema msanii ameshuka inakuwa ni kwamba pale kwamba yes, you are doing your best, lakini haupati ile buzz ambayo unayoitaka. Yani kwamba unaachia project, maybe project zinakuwa hazina nguvu au haziendi. Kuna sababu bana wanasema ile
Lakini kwa nini haziendi? Kwa sababu Mavoko sio mtu mdogo. Yaani kwa nini umeamua kupause? Pengine kupause ni sababu ya project kutokwenda, lakini pia una watu wengi ambao wanaweza kusupport huo muziki.
no, like sasa kwenye kupause si Mavoko tu, watu wengi wana pause.
Kweli?
Yes, so many people waga wana pause. Yani unajua ukiwa kwenye entertainment industry it's not easy. Like artists wanapitia vitu vingi sana, they go through a lot of battles, eh? Na one of the battles ni ukiachana na financial battles na nini, kuna hata hizo tu masuala ya just psychological battles, watu wako na ma stress yao na nini, watu wako na ma dreams ambayo hawajawa fulfilled for a very long time. Ukiangalia pia watu wamesacrifice a lot for them to be in the music industry, unajua ile yeah, babu maybe ile return bado hawajarudi, so people go through a lot.
Hawajarudisha.
So mtu kutake pause, it's fine, yani ku retreat, it's a good thing. Yani kwamba hata wewe hata mkienda vitani, mtaenda mnapigana mkiwa kwenye front line, kwenye battle line pale pa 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 pa, wewe mkiona mashambulizi yamekuwa makali, mna retreat kwanza, mna retreat, mnajipanga upya and then you go back.
Narudi najipanga upya.
Yeah, that's fine.
Tunaendelea. Alafu inaweza ikawa ushindi kabisa.
Yes.
Okay.
Kabisa.
Kama mtayarishaji wa muziki na video nyingine zote ambazo unafanya, tofauti hata na muziki pia, sijui nyingine nyingine unafanya zipi, ila tu tunakutambua kama mtayarishaji wa muziki. Muziki unauonaje kwa sasa hivi?
Da, ni swali gumu, lakini kama sijui kama utakuwa na muda. I don't think if you have, kama muda upo, generally mziki umekuwa, yani frankly speaking mziki umekuwa sana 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 sana, unlike miaka ya nyuma.
Muda upo.
Kwa mfano kama sisi, sorry, kwa mfano kama sisi we have been in the game, not ile front line, tumekuwa nyuma tu tukiwa tunasoma mchezo unaenda. So mziki umekuwa kwa asilimia kubwa sana, lakini pia Tukicategorize, so tukiweka katika categories sasa, katika segments, yani kuna ambazo ni positive na ambazo ni negative. Kwa mfano sasa hivi pia kwamba licha ya muziki kukua pia imekuwa rahisi kutoka. Umeelewa? Yani imekuwa rahisi kutoka. Yani msanii sasa hivi if you are serious enough tu na ma social media yako na nini na nini na nini na nini, kutoboa ni rahisi.
Lakini sio rahisi kuendelea kukaa hapo.
Sasa kutoboa is one thing na ku maintain that's another thing. I normally tell people kutoboa ni rahisi than maintaining. Unajua why? Kwa sababu kwenye ku maintain inahitaji a lot of research and creativity. I think watu wengi wanajisahau. Kwa mfano kama umefanya ngoma imekutoa, so you're supposed kukaa chini uanalyze what made people love this song. Umeelewa? Alafu inabidi ukae humo for some time. Inabidi utulie humo humo.
Ukiendelea kuchora vitu vingine.
Na mfano mzuri ukitaka kuona Jini X66 anavyofanya. Ana muziki wake katoka nao. Anakaa mle mle, yani hata kusikiliza zile sample zake, si kick snare, yani unakuta yani atoki ni humo humo melo, yani ile yani vibe fulani hivi. Kwamba hii vibe watu wameipenda. Sasa anatembea nao, anatembea humo humo. And that's what it's supposed to be. Lakini wewe leo umetoa hii imehit, kesho unatoa kitu kingine. Maybe leo umetoa Bongo Flava imehit, unakuja na singeli. That's a lie.
Sawa. Wasanii wengi wa muda mrefu wa kipindi cha nyuma, ukiachana na kizazi hiki hapa ambao wanafanya vizuri, wamekuwa wakilalamika sana hawapati ile heshima ambayo wanaistahili, lakini pia wanasema hawapati ile support ambayo wanaitegemea kutoka kwa wasanii wenzao. Hii kwa upande wako unaionaje? Wakati mwingine hata Linex juzi nilimsikia aliandika kupitia Instagram yake akasema kwamba muziki umekuwa biashara. Umekuwa biashara kiasi cha kwamba watu hawaoni aibu wala hawaogopi kufanya hiyo biashara. Unadhani hawa wasanii wa zamani wa kipindi cha nyuma wanakosa nini? Wanakosa nini kwenye hii game mpaka wanaanza kuzungumza hivi vitu?
Kwanza nakubaliana na jambo moja kwamba mziki ni biashara. Umeelewa? Lakini mimi mwenyewe binafsi navyoona wasanii wa zamani wana nafasi kubwa sana kwenye game. Kaka zetu au makaka zetu na madada zetu, wengine ni baba zetu of course, they don't want to change.
Okay.
They don't want to change.
Change.
Yani kwa hivi, like teknolojia inabadilika na kunakuja kuna new innovations every day. Umeelewa? So things have changed. Yani game waliokuwa wanaifanya wao it's different na game ambayo ipo sasa hivi. Umeelewa? Game waliokuwa wanafanya wao ni ile kutegemea labda traditional media, kutegemea wadau, kutegemea sima promoter kwamba watakushikia mkono, umeelewa? Ukapige show wapi chaka tu chaka, yani ile ukauze album kwa mamu, umeelewa? Sasa vitu vimebadilika.
Tembeze CD.
Utembeze CD, si nini. Things have changed now. Umeelewa? Things have really changed. Sasa hivi tuko kwenye digital platforms, hizi streaming platform, kwenye Spotify, wapi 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 na wapi. Umeelewa? Me I'll give you a good example. Frankly speaking, natolea mfano wa TD.
TD.
Yeah, TD. TD si alikuwa amepoa na yeye akawa analalamika. I remember alikuwa anafanya na Kiuchifu akatengeneza bandi yao. There was a time TD hapa alikomaa akafanya fanya content zake na nini akaenda viral. TD alikuwa anajaza Kenya.
Kuna kile content chake kikiwa kinasema who guys passing around.
Hiyo kwamba who is passing, why are you passing to my interview? I hate you. Umeelewa? Ile pale ilimpeleka viral. And then the nigga akawa anajaza show Kenya, akapiga tour Europe, akapiga wapi, umeelewa? So inaonyesha kwamba there's still a chance. Kwa mfano mimi nakwambia, unakuta wasanii wengi ma legendary hata ukitafuta nyimbo zao usipate. Yaani kwa mfano kama sasa hivi, I'm telling you, hata ukitafuta nyimbo zao sometimes huzipati. Na kama utazipata basi utazikuta kwenye account ambazo sio account zao.
Kwa nini?
Ndio nakwambiaje, mabro wabadilike tu na yani wakubali change, wasome tu game lilivyo na wenyewe waende nalo. Kwa sababu again what I'll tell you one thing. Advantage au disadvantage ya sasa hivi ni kwamba dunia imekuwa kijiji. Dunia imekuwa kijiji. Wasanii wamekuwa na competition kubwa sana. Yaani sasa hivi as an artist, kwa mfano I'll give you an example. Natoka kwenye mada yako kidogo. Sasa hivi as an artist ukiwa studio ukiwa unatoa ngoma, competition yako sio mshikaji wako unayemjua. Na ndio hiyo changamoto ya ile, I would say ile A-list ya Bongo. A-list ya Bongo yote inamwangalia Diamond. Umeelewa? Kwa wanavyoandika ngoma wanataka kushindana na nani?
Na Chibu. Umeelewa? Which is very very wrong. Changamoto iko hivi, madam. Unapotoa ngoma, sikio langu ni hili mimi mwenyewe. Kuna Chris Brown, kuna Davido, kuna Wizkid, kuna kina Burna Boy, kuna kina Lil Wayne hapo, kuna kina DaBaby, umeelewa? Kuna kina Post Malone, umeelewa? So if you are to make a song, think of those people outside huko. Umeelewa?
Inabebwaje?
Yeah, kwa sababu
Wataisikiaje? Wataisikia kama ambavyo mimi naisikia huko.
yes, itaenda kwa sababu it's me, mimi ndo consumer wa muziki. So make me not listen to Post Malone, nisikize nyimbo yako. You get me?
Kazi ipo.
Ehe. Na hamna issue kama si uzalendo. Yes, sisi ni wazalendo when it comes to national matters. Lakini kwenye swala la entertainment, ikija kwenye swala la personal satisfaction ya mtu, personal desires, hiyo ni mtu anaangalia nini kinampendeza na nini kinamburudisha nafsi yake. So competition, why am I saying competition ni kubwa? Make me not listen to Wizkid, nisikize nyimbo yako. Do that. Unapotoa ngoma yako, wafikirie hapo wakina Future, kina nani, wafikirie all the big guys ambao hao.
Fikiria wote hao ambao
So make me listen to your song na nisiwasikilize hao. Kwa sababu nikiingia, yes, kwa sababu nikiingia Spotify, nikiingia tu watu wanakuja.
kuna nini?
So make me search for you specifically.
Tuitolee mfano sasa kwenye hicho tunachokizungumzia Komasava ya Diamond.
Yeah.
Vile ambavyo imeenda viral, vile ambavyo watu wameimba kweli kweli, mataifa mbalimbali, hicho ndicho ambacho nakizungumzia.
Yes, umeelewa. Sasa umeona kama Mondi anapotoa ngoma, afikiria uongo wenzake. I am so sure about it. I am so sure. No, yani anapotoa ngoma anaangalia wale watu wanaopigana nao, anaangalia kina Burna Boy, kina Wizkid, umeelewa kwamba though ile top player ile, yani ile A list ile ya Afrika, ya Afrika nzima, umeelewa, na duniani ndio watu wanaoangalia.
Kashatoka huku. Anakimbiza Grammy huko.
Na ndio maana tunaona hata moves zake, his moves are different. Maana ndio maana unakuta ana hustle mpaka unajua kupata mpaka ile scandal kina P Diddy sio all zile zote kwa ni kupitia hustling, you know kwamba people are trying to get their music out there and they know what they are fighting for, umeelewa?
Yeah.
Unlike A list ya Bongo ambayo they look at him, yani mtu anatoa ngoma anamfikiria Mondi. So those are two different things. Yani mwenzao ana target the stars, they are targeting the moon. Hapo.
Tutafika kwa kuchelewa. Okay, sawa.
So kuja kwenye swala la wasanii wa zamani, I'll give you an example. Kwa mfano pia Inspector Haroun. Inspector Haroun katoa ngoma yake na amemshirikisha Jmo. Na I've seen the video, kali, ngoma kali na imepata views almost mpaka na kuja hapa ilikuwa kama ina 10K, sio ni 15K views, umeelewa?
Yeah.
So ina maana akiendelea kwa speed hiyo,
Anarudi ananyoka.
madam anaweza asipate millions of money, lakini akajiandalia ka retirement plan kake vizuri, yani hela yake ya kwenda kuretire akajiandalia mdogo mdogo.
Sio ya kushindana na madogo akina Young Lunya.
Sasa those are different levels. Yani najua kwa sababu gani? Unless kama ataamua kuswitch. Unajua yani shida, yani the environment is so versatile, eh? Yani environment inabadilika kila yani ya muziki inabadilika, sound ya muziki inabadilika, you get. So unless kama nothing is impossible, unless kama ataamua kuswitch akakaa kwenye flow za sasa hivi, akakaa kwenye midundo ya sasa hivi, why not? Anaweza kaakalisha hata kina Lunya. Yeah.
Hatari. Haya. Watayarishaji wa muziki, watayarishaji wa video wamekuwa wakilalamika kwamba hawapati ile pesa ambayo wasanii wanaipata zaidi. Yaani kwamba mimi nakutayarishia muziki, muziki unaenda unapiga pesa nyingi. Mimi kwangu bado inabaki kuwa changamoto. Yaani bado maproducer, watayarishaji wa video bado, yani bado, ila wenye hizo kazi sasa wanapiga hela nyingi sana. Ni kweli?
Of course nilikuwa najua hilo swali lazima litakuja.
Kwa nini?
Nilikuwa najua lazima litakuja. Nilikuwa najua, lakini it's true.
Shida ni nini?
Kwanza lazima tukubali kwamba yes, it's true. Na hii nimeifanyia research kidogo, sio Bongo tu. Ni kama janga la tasnia nzima, umeelewa?
Dunia nzima.
Yes, yani si Bongo.
Kweli hata hao maproducer akina Lil Wayne na wenyewe wana changamoto hizo hizo.
I'll give you a good example.
Okay.
Ukiachana, yani ukiachana na wale ma producer ambao ni wenyewe either the rappers au wanaimba.
Yaani ukiachana na maproducer ambao ni marappers au wanaimba, kwa mfano kama Dr. Dre, leave him outside the box, kwa sababu he also raps, anatoa album zake. Achana na kina Timbaland, umeelewa? Achana na kina Sweet Ryan Leslie wale, achana nao, umeelewa? Target kwa maproducer ambao wao ni kugonga beat na kuproduce ngoma per se peke yake, most of them hatuwajui. Yes, they make money. Yani okay, kwa wenzetu at least tofauti na Bongo kwa wenzetu, wao wenzetu hali yao ni nzuri, lakini kwa kihali hali yao pia na wenyewe wana complain. Yani kutokana na industry, thamani ya industry ya muziki kwao, na wenyewe kwa hali yao na pia wana complain. Lakini it's so shocking na inaumiza kwa sababu as in per 2023 statistics zinaonyesha kwamba yani the entertainment industry yote ina thamani ya kama 2.8 trillion US dollars, 2.8, yani $2.8 trillion zinazunguka kwa mwaka katika entertainment industry, and yet bado maproducer na madirector wanalia njaa, unaelewa? Lakini tukija kibiashara sasa, yani tukiacha na uhalisia wa mambo, tukija kibiashara, yani ile kibiashara biashara per se, yani ni kwamba challenge yetu sisi ni kwamba sisi bana, ukiachana hiyo, of course, kwa mfano kama shout out kwa kina P-Funk, umeelewa, ambao wamekuwa nao wanapigania mirabaa na nini hizo copyrights, kwamba watu like ma producers na madirector pia waweze kupata hiyo share yao, umeelewa? Lakini I think pia ili kulipe you need to be very smart. Unajua udirector au producer unaweza usikulipe directly, yani direct kwa kulipa, si ndio? Lakini unaweza kutumia udirector na producer kutengeneza pesa na sio kutegemea ile charge, like maybe direction fee ambayo unalipa au maybe ile labda studio time ambayo msanii anakulipa. Hapana, unaelewa? Kwa sababu sisi tunashiriki katika kuandaa bidhaa. That's the thing.
Nyinyi ndo wapishi.
Sisi tunashiriki katika kuandaa bidhaa, yani producer anashiriki katika kuandaa bidhaa, lakini ile bidhaa ni ya nani? Ni ya msanii. You get what I'm saying? The same thing, msanii akichukua ngoma yako, producer kaenda kwa director. Director aenda kushiriki kuandaa bidhaa ya video, kuiongezea thamani ile ya audio na nini, to make good visuals na nini, ili sokoni ikakubalike. Lakini at the end of the day ile product ni ya nani?
Msanii.
Ni ya msanii. Umeelewa? Kwa pale entrepreneur na mtu ambaye ana take high risk ni msanii.
Kwa hiyo tuiache tu kama ilivyo.
Ah ah. Tuongee, yani I've seen, okay, nilikuwa nataka nipate chance ya kuzungumzia. Nimeona yani sipingani na harakati ambazo mabrother wanafanya kama kuna P, which is very right, like everyone deserves kupata haki yake, yani ile creativity yake mtu aliyopewa, talent aliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Lakini Steve, wewe ni mtayarishaji wa video na kuja kwako. Kwa mfano, mimi sasa hivi nahitaji kutayarisha video yangu. Unanichaji shilingi ngapi?
Before we get to that, ngoja tumalizie hili kwanza. Before we get to that, ni kwamba kibiashara, the higher the risk, the higher the return. Ukibear risk ndo unapata reward. So umeelewa? Kwa mfano msanii anaenda kwa nani? Anaenda kwa producer. Bana bro, mimi bana 100 yangu na 150. Umeelewa bana? Nataka nifanye ngoma.
Hapo 150 milioni 1,500,000 au 150,000.
Sasa nategemea bana, mimi sijui bei zao bwana. Okay, Tukizo anachaji milioni 10 by now, milioni 15 alikuwa anasema anachaji milioni 10 na ngapi Tukizo. Pia inategemea pia na yani kazi zako na umejibrand vipi. It's all about branding. Umeelewa, umejibrand vipi? Like umejibrand kama mtu anjanja, umejibrand kama mtu ambaye you have it all. Na kweli kama umejibrand mtu ambaye you have it all na unatoa ngoma kali kama Stukiz, you can charge any amount you want. Na people pay.
Na mpaka mtu anakuja kwako ina maana anajua nafasi yako kwenye
Yes, people pay, lakini tukiongea on average hizi recording fee on average za kawaida ni hizo 200, 300, 150, 200, 300, 400, 500. Hapo ndo watu wanarekodi ngoma, si ndio? So msanii kajichanga, kaja kakupa hiyo 300, umemrekodia pasipo kujua kama hiyo ngoma itakuwa hit au sio hit, na wala hakuna makubaliano.
Na wala hakuna makubaliano. Ndio maana niliuliza mimi nikija kwako.
Kwanza.